Hizi ni updates za kimichezo, mwanamichezo, karibu tena. Mimi niko hapa kukujuza yale yote ambayo yanajiri ya soka ndani na nje ya soka la Tanzania. Katika wakati huu wa dirisha kubwa la usajili, utasikia mengi sana, tetesi zitakuwa nyingi, lakini kubwa zaidi ninalo moja la kukujuza wakati huu. Jemedari Saidi amefunguka mengi kuhusu Max Mpia Nzengeli ambaye ametua Dar es Salaam hii leo kujiunga na klabu ya Young Africans ambayo wakati wowote itakwenda kumtambulisha. Jemedari Saidi amesema Max Mpia NZENGELI ya atua da mchezaji winga timu ya Maniema ya DRC ametua Dar es Salaam tayari kuitumikia Young Africans. Kumbuka, mmiliki wa klabu ya Maniema ni moja ya watu wanaomiliki wachezaji wengi wa Kongo na kuwatoa kwa mikopo sehemu mbalimbali, ndio moja ya biashara yake. Max NZENGELI mpya amesainiwa na Young Africans kwa mkopo wenye masharti ya umiliki wa muda fulani, ila sio wa moja kwa moja, mfano kama ilivyo kwa Fiston Mayele na Jean Othos Baleke na wengine wengi ambao wanashiriki ligi mbalimbali. Ni Jemedari Saidi Mtipa akisema winga anayekuja Young Africans amesainiwa kwa mkopo kutoka AS Maniema kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa maana hiyo, Young Africans wanachukua wachezaji ambao wamesainiwa kwa mikopo, wakija wakifika wakati wanataka kuondoka, ndiyo kitu ambacho yeye anadai Fiston Mayele yupo Young Africans kwa mkopo, Jean Othos Baleke ambaye yupo Simba kwa mkopo kutoka TP Mazembe, ambao anasema mmiliki wa klabu ya Maniema ndiye anayemiliki wachezaji wengi wa Kikongo, ana tabia ya kuwafanyia biashara ya kuwauza kwa mkopo. Kwa hiyo Max Mpia Nzengeli hajasainiwa na klabu ya Young Africans kwamba yeye ndio atakuwa wamiliki wa moja kwa moja, bali wamemsaini lakini kwa njia ya mkopo, kwamba ni mchezaji ambaye atakuwepo Young Africans kwa mkopo. Ina maana akishindwa wanaweza wakamrudisha, lakini kitakuwepo kipengele cha kumchukua moja kwa moja. Je, nini maoni yako kuhusu hichi alichokisema Jemedari Saidi kwamba Yanga wamemsainisha lakini ni kwa mkopo kama ilivyo kwa Fiston Mayele na Jean Othos Baleke na wachezaji wengine wengi? Weka maoni yako hapo chini ya comment section na baadaye tutajuzana tena.